Moja kwa moja kutoka viwanja vya bunge la hapa Uingereza mjini London. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uingereza na chama tawala cha Conservative baada ya waziri mkuu Liz Truss kuachia ngazi hii leo. Aliyekuwa mgombea wa nafasi ya makamu wa rais nchini Kenya kwenda mahakama ya Afrika Mashariki kuwasilisha shauri la matokeo ya uchaguzi.
Tumetii amri. Kutii sio kusema nimeikubali. Kutii ni kusema wacha iendelee vile wamesema.
Na miaka miwili tangu sakata la maandamano ya kupinga polisi wa Nigeria wa SARS, familia bado zinasubiri haki kwa ndugu zao waliouawa. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea takriban dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London katika viwanja vya bunge katika siku ambayo waziri mkuu wa Uingereza ametangaza kujiuzulu. Waziri huyo Liz Truss amejiuzulu wadhifa wake mapema leo saa za alasiri. Alitangaza kuondoka kwake akiwa kwenye nafasi hiyo baada ya kuwepo madarakani kwa muda wa takriban wiki 6 pekee, na kuwa waziri mkuu aliyehudumu kwa muda mfupi zaidi katika historia ya Uingereza. Alitangaza kujiuzulu kwake alasiri ya leo katika ofisi ya waziri mkuu namba 10 mtaa wa Downing, si mbali sana na hapa tulipo, na haya ndio aliyosema wakati akijiuzulu.
I recognise, though, given the situation, I cannot deliver the mandate on which I was elected by the Conservative Party.
Nimegundua kwa mazingira yalivyo siwezi kutimiza ahadi nilizozitoa wakati chama cha Conservative kiliponichagua. Kwa hiyo nimezungumza na mfalme kumfahamisha kwamba najiuzulu kama kiongozi wa chama cha Conservative. Asubuhi ya leo nimekutana na mwenyekiti wa kamati ya bunge wa chama tawala Sir Graham Brady. Tumekubaliana kuwa kutakuwa na uchaguzi wa kumchagua mrithi wangu kufikia mwishoni mwa wiki ijayo. Hii itamaanisha tunaendelea na mipango yetu ya kuhakikisha ustawi wa uchumi na usalama wa nchi. Nitaendelea kuwa waziri mkuu hadi pale mrithi wangu atakapochaguliwa. Asanteni.
Has been chosen. Thank you.
Naam, kama ulivyomsikia hapo Liz Truss wakati akijiuzulu mapema leo, na ataendelea kusalia kuwa waziri mkuu mpaka kiongozi mpya wa chama cha Conservative atakapopatikana. Tutaliangalia hilo swala kwa ndani zaidi, lakini mtikisiko ndani ya serikali ya Liz Truss ulianza tangu jana usiku wakati Suella Braverman ambaye ni waziri wa mambo ya ndani alipotangaza kujiuzulu. Wabunge wa chama cha upinzani wanasema waliona baadhi ya wabunge wa chama cha Conservative wakishurutishwa kuunga mkono serikali ya Liz Truss ndani ya ofisi hizi za bunge jana usiku. Kulikuwa na mikiki mikiki, wabunge kadhaa ndani ya chama chake waliotoa wito kumtaka aondoke asubuhi ya leo. Soko la hisa la Uingereza limekuwa likisuasua tangu Liz Truss azindue mpango wake wa bajeti ndogo ulioainisha kupunguzwa kwa kodi. Chama cha Conservative kitachagua mrithi wake kufikia Ijumaa ya wiki ijayo, lakini pengine Jumatatu tutajua tayari majina kadhaa ya vigogo wa chama hicho yanatajwa tajwa kuwania uongozi huo na ambao hatimaye mmoja wao atakuwa waziri mkuu mpya. Tuzungumze kwa kina sasa, tumlete Waziri Hamsini, mwandishi mwandamizi wa BBC ambaye amekuwa akifuatilia kwa karibu kabisa sakata hili wiki 6 za Liz Truss. Jana usiku kulikuwa na swali hilo kwamba ataweza kufika Christmas au hatomaliza wiki, na ilikuwa ni vigumu sana kujibu.
Ilikuwa ni vigumu sana kujibu na sasa mimi labda pia nikiri Salim, katika kikao chetu cha jana asubuhi nilijaribu kutabiri nikasema pengine atafika zaidi ya Christmas kwa sababu niliangalia vile hali ilivyokuwa na nini, lakini ukweli ni kwamba haikufika. Hata kauli yangu yenyewe haikumaliza hata saa 24, tayari Liz Truss amejiondoa amejiuzulu mwenyewe katika madaraka haya ya waziri mkuu, siku 45 pekee, ikiwa ni waziri mkuu ambaye amekuwa madarakani kwa muda mfupi zaidi katika historia hii ya Uingereza
Nadhani alikuwa hata hajamaliza kuhamia kwenye ofisi yake na namba 10 hapa.
kabisa.
Watu wengi wamekuwa wakiniuliza, wanaona ndio amejiuzulu na kumekuwa na mawaziri wakuu wanne katika kipindi cha miaka 4. Unaweza kusema sababu hasa Iliyomtoa Liz Truss ni nini?
Liz Truss, ukumbuke kwamba katika ule mtanange, katika kile kipute cha kuwania uongozi wa chama cha Conservative, alafu ndio uje uwe waziri mkuu, alikuwa yeye na alikuwa waziri wa fedha wakati ule Rishi Sunak. Rishi Sunak alisema wazi, jamani, haya mapendekezo, hizi sera ambazo Liz Truss anazowaelezea hazilingani na maisha halisi, haiwezekani, hasa za kiuchumi.
Hasa za kiuchumi.
Kwa hivyo yeye akasema, jamani, mimi sitowaongopea, sitowadanganya katika swala hili, nitafanya hili, lakini si kwa kesho, si kwa leo. Hata mkinichagua leo, itabidi mnipe muda ili niweze kuwatimizia hizi sera ili uchumi wetu ukae vizuri. Lakini yeye aliwaonyesha watu kwamba inawezekana, mkinichagua leo, kesho tayari mimi hizi sera zangu za kiuchumi zinaingia na tayari tunafanya kazi. Lakini tulichokiona katika muda huu wote aliokuwepo ni kwamba hizi sera zake za kiuchumi imebidi yeye mwenyewe arudi aziondoe, kwamba jamani, sivyo vile nilivyokuwa nafikiria kwamba tutakwenda vile. Mwisho wa kwisha akamtimua, ikabidi amtimue waziri wake wa fedha Kwasi Kwarteng juzi tu, jana tunavyozungumza, jana tayari alikuwa amechagua waziri mwingine kuchukua nafasi Suella Braverman kwa waziri wa mambo ya ndani. Lakini sasa mambo ndio kama hivyo, baada ya kuchagua waziri
Wizara zote nyeti katika wiki 6 kumekuwa na mawaziri wawili wawili. Sasa mchakato wa kwanza ulichukua muda kidogo.
naam
Huu mchakato tunaambiwa utachukua muda mfupi zaidi.
kabisa wamejifunza mchakato uliopita, kama watu wanavyosema, wajumbe jamani, wajumbe jamani, wajumbe mambo yote.
Unafanyaje kazi?
Lakini safari hii huenda tusifike huko kwa wajumbe, ikawa ni wabunge tu wenyewe ambao kwamba inahitajika. Wameambiwa kufikia Jumatatu saa 8 za Uingereza wawe wamewasilisha majina wale ambao wangependa kuchukua nafasi hiyo kumrithi Liz Truss, na unahitajika kuwa na saini za wabunge 100. Kwa maana hiyo bunge lenyewe ni 300, 350 hapo kama hivyo. Kwa hivyo ina maana tutarajie tu tutakuwa tuna wagombea watatu peke yake, hatutakuwa na wagombea zaidi, kwa sababu sio ati kwamba wewe kwa mfano Salim wewe ni mbunge ati umetilie saini mimi alafu mtilie saini mtu mwingine. Itakuwa ni saini yako na yule ambaye peke yake unayomuunga mkono, na mimi saini yangu,
Kwa hiyo hao watatu wanadhania wanaweza kuwa wameungwa mkono na wabunge 100 100 kila mmoja angalau.
wabunge 100 100 angalau 100. Kwa hivyo wakiingia pale, yule atakayepata kura nyingi zaidi basi huenda akatangazwa kuwa waziri mkuu moja kwa moja. Hatutofika kwa wajumbe
Sawa sawa. Tutakwenda kwa wajumbe iwapo atashindwa kupatikana wa moja kwa moja.
moja kwa moja.
Wazir Khamsin, shukran sana mwandishi huyo mwandamizi wa BBC idhaa ya Kiswahili. Kumbuka habari hizi unaweza kuzipata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi, kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili, kupata sakata zima la jinsi waziri wakuu wa Uingereza walivyoingia na kutoka katika ofisi ya namba 10 mtaa wa Downing, si mbali sana kutoka hivi sasa, na pengine Jumatatu tukakuwa na waziri mkuu mpya. Naam, miaka miwili baada ya maandamano ya kupinga kitendo cha polisi kilichotumiwa na utesaji wa unyanyasaji wa SARS, zaidi ya waandamanaji 40 bado wako magerezani kote Nigeria. Kwa mujibu wa shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International, shirika hilo linasema kwamba licha ya majopo yaliyoundwa kushughulikia swala hili, wameshindwa kabisa kuondoa uzembe ambao ulisababishwa na polisi kutoa haki kwa mamia ya walioathiriwa na ukatili wa polisi. Skola Kisanga anatuelezea taarifa hii.
Ni miaka miwili imepita tangu maandamano dhidi ya kitengo cha polisi kilichotuhumiwa kwa ukandamizaji SARS kutikisa Nigeria. Maelfu ya vijana wa Nigeria kote nchini waliandamana kupinga ukatili wa polisi wakitaka mabadiliko. Lakini miaka miwili baadaye, mwanasheria wa kutetea haki za binadamu Hussein Afolabi anasema hakuna mabadiliko yoyote.
The EndSARS, well, was a good one. It was a reawakening of something in the youths.
Kazi ya EndSARS ilikuwa nzuri, ilikuwa ni kitu kilicholeta mwamko kwa vijana, lakini hatujafanikiwa chochote.
But
Bado tunaona ukatili wa polisi kila siku.
we've not achieved anything. We still see police brutality every day.
Bado tunashughulikia kesi za ukatili wa polisi katika ofisi hii kila siku.
We still handle cases of police brutality in this office every single day.
Huku familia zilizokumbwa na kadhia hiyo bado zinasubiri majibu. BBC ilikutana na familia ya Jimo kwa mara ya kwanza wiki moja tu baada ya mtoto wao Isiaka kuuawa kwenye maandamano mita chache tu kutoka nyumbani kwao.
Familia ilihuzunishwa sana na mauaji hayo ya Isiaka, yakawa moja ya ishara ya harakati za EndSARS. Gavana wa jimbo la Oyo aliagiza uchunguzi ufanyike kuhusu mauaji ya Isiaka. Amanda Jimo, mtoto wa huyu aliuawa wakati wa maandamano hayo, anaeleza namna anavyojisikia baada ya miaka 2 tangu kifo cha mtoto wake.
Ọdún 2 sísìn.
Miaka 2 inaonekana kama 20 kwetu. Ilipotokea, gavana alitutembelea, lakini tangu wakati huo hatujasikia chochote.
Orílẹ̀-èdè tá a wà yìí bí
Sisi wa Nigeria tunasahau kirahisi mambo yanapotokea. Kama usingekuja, tusingesikia chochote tena. Tumekata tamaa, hatuna imani kwamba hatua zozote zitachukuliwa.
ìgbésẹ̀ mi tiẹ̀ tó lè wá mọ́ lórí ẹ̀.
Walipotakiwa kutoa maoni yao, polisi wa jimbo la Oyo walisema kwamba suala hilo lilikuwa nje ya mamlaka yao na wakatuelekeza makao makuu ya polisi mjini Abuja. Hadi wakati tunakwenda hewani, polisi bado hawajajibu lolote. Ofisi ya gavana jimbo la Oyo haikujibu ombi letu la kutaka ufafanuzi. BBC ilikutana na Irene Berg kwa mara ya kwanza Oktoba 2020 baada ya video ya maandamano yake huko Ibadan kusambaa. Kaka yake Andrew hajaonekana kwa miaka 15 tangu alipokamatwa na polisi huko Port Harcourt, jimbo la Rivers. Patience, mama wa Irene na Andrew, aliwasilisha kesi yake kwenye jopo la uchunguzi la jimbo la Rivers mnamo Desemba 2020.
I am very disappointed with the outcome and with how the Rivers State government has treated the matter.
Nimesikitishwa sana na matokeo ya jinsi serikali ya jimbo la Rivers imeshughulikia suala hilo.
The government of Rivers State they haven't reached out. That's how bad it is.
Serikali ya Rivers State hawajasema chochote, hali iko mbaya kiasi hicho.
If they actually wanted to do something, they would have done something in 2020, or they would have reached out to us in 2021.
Kama wangetaka kufanya kitu, wangefanya tangu mwaka 2020.
Ofisi ya gavana wa jimbo la Rivers haikutoa majibu ya maswali yetu.
The perpetrators of that evil should be brought to book.
Wahusika wa uovu huo wanatakiwa kuwajibishwa.
They should interrogate those persons, and if found guilty, they should persecute them.
Wanatakiwa kuwahoji nao watu, na wakipatikana na hatia, wachukuliwe hatua.
As long as I live, I'm doing my best to reach out to as many persons who can listen, get them to
Kwa kuwa niko hai, nitajitahidi niwezavyo kuwafika watu wengi waingilie kati na kutusaidia kupata haki.
intervene and actually bring us justice.
Naam, serikali ya kijeshi nchini Chad imesema baadhi ya wanajeshi wa usalama ni miongoni mwa watu kadhaa ambao waliuawa kwenye maandamano. Maandamano hayo katika miji kadhaa ikiwemo mji mkuu wa nchi hiyo N'Djamena imeshuhudia mioto ikiwashwa na ofisi za serikali zikishambuliwa. Kituo kimoja cha polisi pamoja na makao makuu ya chama cha waziri mkuu mpya aliyeteuliwa Saleh Kebzabo ni miongoni mwa majengo yaliyoshambuliwa. Msemaji wa serikali ya Chad Aziz Mahamat amesema jumla ya watu 50 wamefariki dunia na wapatao 300 kujeruhiwa. Amesema maandamano hayo yaligeuka kuwa ya ghasia na ya kupinga serikali. Ghasia hizi zinatokea katika siku ambayo Rais Mahamat Idriss Déby alitakiwa aachie ngazi, na mkutano wa mapema mwezi huu uliongeza muda wa utawala wake kwa miaka 2 zaidi. Na matangazo haya yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, hali kadhalika YouTube mubashara kabisa. Hii ni Dira ya Dunia moja kwa moja kutoka viwanja vya bunge la hapa Uingereza baada ya Liz Truss, waziri mkuu wa Uingereza, kujiuzulu. Mimi ni Salim Kikeke.
Karibu tena hapa London, uko nami Salim Kikeke. Aliyekuwa mgombea wa nafasi ya makamu wa rais nchini Kenya, Martha Karua yuko hapa London kwa ajili ya mkutano wa kuunda taasisi ya wanawake weusi kwenye nafasi kubwa za uongozi duniani. Karua ambaye alikuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga kwenye muungano wa Azimio walipoteza pamoja uchaguzi huo baada ya mahakama kuu kuingilia kati. Hata hivyo, Martha Karua amesema hatua kadhaa zimepigwa katika jamii katika kuanza kukubali nafasi ya mwanamke katika utawala. Nimemuuliza, je, baada ya kupoteza kwenye uchaguzi, Kenya haikuwa tayari kuwa na kiongozi mwanamke katika nafasi ya juu serikalini?
Pana, Kenya ilikuwa tayari, na ukweli wa mambo ni ya kwamba tulipata ile support hata hatukutarajia. Hata wa sasa magavana walio wengi ni wa Azimio. Hata wa sasa wabunge walio wengi ni wa Azimio.
Lakini nazungumzia mimi kwa muktadha wa wanawake kwanza, kuangalia kwamba nchi iko tayari kuwa na viongozi wanawake.
Kwa hivyo ndio nasema kama Azimio ilipata wengi, wabunge wengi, magavana wengi, hiyo ni kumaanisha hiyo tikiti ya Azimio ambayo ilikuwa na Martha Karua ilikubalika kwa Wakenya, ikaenda vile ilienda. Hatukubali hiyo matokeo, lakini Wakenya walio wengi hata wa sasa, hata wale walinyakua wanaelewa nusu ya Wakenya iko nyuma yetu. Kwa hivyo ni kuonyesha Wakenya wako tayari.
Lakini Martha, swala hili lilikwenda mahakamani, mahakama kuu ikasema kila kitu kilikuwa wazi, tume ya uchaguzi ilikuwa ina uwazi. Kwa nini hamtaki kukubali hiyo?
Mahakama iko na watu kama wewe na mimi, na wanaweza kosea kimakusudi na wanaweza peana kwa njia ambayo wanafuata kila kitu, lakini wakosee kama binadamu. Iko makosa mara mbili. Makosa sababu ni binadamu, makosa ya umakusudi. Mimi nasema hivi, tumetii amri ya koti, lakini hatukubaliani nayo kamwe. Na matokeo vile iliyoko, Kenya ilipasuliwa mara mbili. Kwa hivyo inaonekana Wakenya washakubali hata wanawake wanaweza kuongoza.
Lakini katika nchi ya demokrasia lazima uheshimu utawala wa sheria, sio?
Tushaheshimu, ndio tumesema tumetii whatever, lakini nafsi yangu sikubaliani na huo uamuzi. Na kwa vile pia
Kwa hiyo nataka kusema haumtambui rais?
hata ukiangalia zile kura walisema wale wamenyakua walikuwa nazo na zile tumekuwa nazo, unaona ni kama nusu nusu. Kwa hivyo swala la kusema Wakenya hawajakubali wanawake sio kweli.
Lakini ushahidi wote huo Martha ulipelekwa mahakamani na watu wote wakaona wazi kabisa, na majaji saba huwezi kusema wote wamekosea.
Wote walikosea na wanaelewa ni wapi walikosea, na walikataa kuangalia ushahidi, forensic evidence ya kuonyesha ya kwamba results zilikuwa zinabadilishwa kwa mtandao. Ndio nasema hivyo, na bado tunang'ang'ana na hilo swala.
Kwa hiyo mnakwenda wapi sasa?
Sio tunakwenda, mimi naelekea East African Court. Hatutapata urais, lakini kujadilia hiyo maswali kama koti ya Kenya ilizingatia uamuzi wa kisheria, sababu kisheria huwezi ukakataa kuzungumzia, kuevaluate
Lakini unasema ushahidi ulikuwa haukuwa na msingi wa kutosha kuweza kutizama.
evidence on the table. Wao ndio walisema hivyo.
Martha, wewe ni mwanasheria, umekuwa mwanasiasa, unafahamu mfumo wa kisheria wa Kenya.
Hao wote majaji hao wote are my juniors in law. Mimi ni mwanasheria na mawakili wetu tulikuwa na mawakili wa hali ya juu sana. Kupoteza kesi sio kusema jaji sio Mungu, ni mtu kama wewe.
Hatuzungumzii jaji mmoja, majaji saba.
Anaweza majaji saba na wanaweza kosea kimakusudi. Wao wote saba, siku moja itajulikana ni kwa nini wakaamua hivyo.
Hizo ni tuhuma nzito sana ambazo unazitoa na unajua kabisa.
Na mimi nasema ikiwa wazi bila kubata na eyelid.
Kwa hiyo unasema kwamba hutambui sasa, hautambui matokeo ya mahakama. Na vipi kuhusu rais wa Kenya?
Hebu niseme hivi, sababu mimi ni mtu wa kufuata sheria. Tumetii amri. Kutii sio kusema nimeikubali. Kutii ni kusema wacha iendelee vile wamesema.
Kwa hiyo mnamkubali rais au humkubali?
Mi nasema wale walinyakua
Kwa hiyo humkubali Rais Ruto kuwa ni rais wa Kenya?
Sheria imemkubali, sio lazima nimkubali. Mimi sikumpigia kura,
Lakini unaheshimu utawala wa sheria wa Kenya?
si ndio? Sasa tuangalia waendeshe, sababu walinyakua kisheria, walipewa na koti, lakini ndani yao wanajua hawakupata.
Martha Karua huyo alikuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga kwenye uchaguzi wa Kenya uliomalizika miezi kadhaa iliyopita. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, moja kwa moja kutoka hapa London, viwanja vya Bunge. Mimi ni Salim Kikeke. Rais Vladimir Putin wa Urusi ametangaza kutumika kwa sheria za kijeshi katika maeneo manne ya Ukraine ambayo ilitangaza kuyatwaa kinyume cha sheria mwezi uliopita. Ezekiel Kamwaga anatuarifu zaidi.
Barabara ya kujinusuru, kwa wengine njia isiyo na pakwenda ambako askari wa Urusi nao wamebanwa. Mabaki ya vifaru, magari ya deraya na miili ya maiti zilizovimba imetapakaa kwenye maeneo ya mashariki yaliyokombolewa. Kijiji hiki sasa ni uwanja mpya wa mapambano kwa askari hawa wa Ukraine. Mizinga majeshi ya Urusi inaweza kufika hapa. Mambo hayajabadilika sana. Hapa ni eneo la vita. Majibizano ya risasi yanaendelea kati ya vikosi vya Urusi na Ukraine. Bomu la mkono limerushwa jirani yetu kutoka vilipo vikosi vya Urusi. Tunatafuta namna ya kutoka hapa tukiwa salama. Vikosi vya Urusi vinajaribu kuvizunguka vile vya Ukraine. Wengi wa askari hawa walijitolea tu mwanzoni mwa vita, wala hawakuwa askari. Baada ya miezi mingi ya mapigano, sasa wamekuwa na jeshi kamili. Lakini mashambulizi haya ya Warusi yanawapunguza kasi. Kiongozi wa askari hawa Volodymyr ananiambia wanahitaji silaha zaidi na wanasubiri wapiganaji wengine waje kujiunga nao. Mapigano haya mashariki yanasababisha changamoto kwenye usafirishaji kwa sababu madaraja mengi yamelipuliwa. Vyombo vyenye uwezo wa kusafiri kwa njia ya maji vina umuhimu zaidi katika kusaidia vikosi hivi vya mstari wa mbele. Ndio wamemaliza ukarabati wa daraja hili, na kuna changamoto nyingine pia, mabomu ya ardhini yaliyotegwa na Warusi. Ukraine inasonga mbele, lakini mambo yanazidi kuwa magumu. Ezekiel Kamwaga, BBC.
Naam, turejee tena kwake Wazir Khamsin wakati tukifuatilia taarifa yetu kuu ya Liz Truss, waziri mkuu wa Uingereza kujiuzulu alasiri ya leo. Kuna majina yamejitokeza hapa na pale ya kutaka kumrithi kutoka chama cha Conservative. Boris Johnson ambaye aliondolewa na Liz Truss naye ametajwa, sio?
Yaani kabisa ni jambo la kushangaza kwa kweli, kwa sababu Boris Johnson ametajwa, kuna Rishi Sunak ambaye Liz Truss amemshinda pia ametajwa tajwa, na katika kutajwa tajwa ametajwa vizuri tu, anaonekana kama yuko katika nafasi ya mbele hivi, lakini watu ambao walikuwa wanamtarajia labda waziri wa fedha Jeremy Hunt ambaye alichukua nafasi ambaye ni waziri wa fedha sasa hivi, walidhani pengine labda na yeye angelitaka nafasi hii, lakini yeye mwenyewe amesema kwamba jamani, mimi sasa hivi sipo tayari kuwania uongozi wa chama cha Conservative. Na kuna wengine kina Penny Mordaunt, kuna wengine kina Badenoch pia wanatajwa tajwa kwamba huenda na wao ndio mfano huu wa kuchukua fomu za kuwania uongozi wa Conservative hapa siku ya Jumatatu.
Lakini Rishi Sunak ambaye wale watu ambao wenyewe wanasema kwenye wanaobashiri wanampa nafasi kubwa sana Rishi kwa sababu inaonekana kama anaongoza kwa karibu 50%.
Wanabashiri wanampa 50%, Wanampa nafasi kubwa sana kwa sababu ndio yule ukiangalia wa pili anayemfuata katika hao wabashiri wa pili anamfuata wanampa 18%. Nani huyo? Boris Johnson.
Boris Johnson. Nashindwa kuelewa kama Rishi alikuwa na umaarufu kama huu, ilikuwaje akashindwa kupata kushinda katika kumshinda Liz Truss?
Kwa hivyo umaarufu tena tunarudi pale pale, nitakwambia wabunge walimpa Rishi kura nyingi sana, wajumbe wakampa Liz Truss kura nyingi zaidi kuliko walivyompa Rishi Sunak, na ndio watu wengi ambao walikuwa wanashangaa licha baada ya mijadala yote na shughuli zote na kuelezea watu kwamba alijaribu kuwa muwazi kwa kweli.
Kwa hiyo wabunge wakisimamia msimamo wao, hii kura haitawafikia wajumbe, itaweza kumalizika Jumatatu.
Wajumbe itaweza
Jumatatu matangazo yetu ya Dira ya Dunia kama saa hizi tutakuwa
waziri mkuu mpya kabisa, kama wabunge watasimamia shughuli hii vizuri kabisa, na pia mchakato yani uende vizuri, wasiwe wagombea wengi zaidi, wakiwa wagombea wachache itafaidika.
Nashukuru sana. Asante sana Wazir Khamsin, na shukran Wazir Khamsin. Na waziri mkuu wa Uingereza alitangaza kujiuzulu mapema hii leo, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya moja kwa moja kutoka viwanja vya bunge hapa London, mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema, alamsiki.